Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Lindi zimesababisha vifo vya watu 10 huku mkuu wa mkoa huo Bwana Godfrey Zambi akisema idadi hiyo ya vifo inaweza kuongezeka kutokana na baadhi ya watu kudai wamepotelewa na ndugu zao. Mwanahabari wetu Fatuma Maumba anaripoti.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Lindi Bwana Godfrey Zambi amesema mpaka sasa vikosi vya uokoaji wamefanikiwa kuokoa watu 1531 tu kati ya watu 15,000 wanaodaiwa kuathirika na mafuriko hayo, huku kijiji hicho cha Njinjo kikiathirika zaidi na mafuriko kuliko vijiji vingine.
Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa ujumla, hali si nzuri sana. Mili ambayo inaripotiwa kwa eneo hilo mpaka jana ilikuwa mili 4, lakini jumla kama mkoa tulikuwa na mili 8. Hatujatoa taarifa rasmi kwa sababu wengine wanasema wamepotelewa na ndugu, lakini tukiwauliza majina yao wameshindwa kuconfirm. Kwa hiyo tumeona katika hilo tusubiri. Kwa mfano, leo asubuhi tumepigiwa simu kwamba familia moja ya watu 7 haionekani ilipo na wengine wanasema imezama na maji. Sasa tumeshindwa kuconfirm hili, tunasubiri baadaye. Kwa hiyo lakini kwa hali ilivyokuwa haitashangaza kwamba inawezekana kukawa na mili zaidi ambayo au watu wakapotea zaidi, lakini tunasubiri mpaka tu confirm, lakini tubaki na idadi ile ambayo tuliwapa jana ya mili 8 kwa mkoa, ambapo huku tulikuwa na mili 4, kwa wilaya ya Ruangwa tulikuwa na mili mitatu kwa sababu imeongezeka karibu kwa wilaya ya Ruangwa sasa tuna jumla ya maiti 4, kwa hiyo zitakuwa 8, na ukiongeza na ile moja ya kule mbili za moja ya Liwale na moja ya wilaya ya Lindi, maana sasa kutakuwa na mili jumla kama 10 hivi.
Hali bado ni tete kama inavyoonekana hapa. Kwa tunahitaji misaada ya dhati sana, ziongezeke boti kwa ajili ya kuendelea kuokoa wananchi.
Kamishna wa Operation na Mafunzo wa Jeshi la Polisi amesema zoezi la uokoaji linaendelea kama kawaida, huku akiziomba taasisi mbalimbali kutoa msaada kwa wahanga hao.
La msingi kuna nyumba nyingi ambazo zimezama kwenye maji, lakini kwa jitihada kubwa ambazo zimefanywa na taasisi zote zilizoko kwenye mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, jeshi la magereza, jeshi la wananchi, ambao kwa pamoja tunashirikiana, naona idadi kubwa ya wananchi wameshaokolewa.
ITV ilizungumza na wananchi waliokumbwa na mafuriko hayo, wakawa na haya ya kusema.
Maji sisi yametuingia saa 6 ya usiku, hatuna habari hili, na hili tukiamuka tukishuka kitandani tunayakuta maji yameshaenea ndani pale, hakuna jinsi la kufanya. Ikabidi tena tujihami tu vitutuli mule, kubaki tunakaa maji yatuzoa hapa hapa. Tukaona tutafanya tukajihami, ndio tukaja hapo shule ya Mbwita, ndio tulivyohamia wote tukawa hapo.
Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutukimbilia na tatizo lililotokea, lakini bado tunaendelea na tatizo mpaka hivi sasa. Hatuna majumba, hatuna nguo za kuvaa kama unavyotuona hivi, kwa sababu mimi ndo nyumba yangu imeondoka kabisa. Sio na vibe kwa kupenda, maana imeondoka moja kwa moja.
Hali hii unaiona sio kwamba ni maji chumvi, ni maji ya mvua, na hiki ni kijiji cha Njinjo kimemezwa na mafuriko baada ya kutokea mvua ya hivi karibuni. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Njinjo kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Jina langu unaitwa Fatuma Maumba wa ITV.